Nyuma hiyo ndio na watch ndio nilale. Hiyo ni TV yangu na watch ndio nilale. Habari zenyu? Mko aje? Nimesema msiangalie TV yangu iko hapo nyuma. Okay, leo nimewaandalia nini? Ni juzi tu, hata si juzi, hata si kesho kutwa. Ni juzi tu nimewawekea screenshot ya msichana ameingia inbox yangu akisema nimsaidie, amekuwa akilala na baba na ako na mimba na ako Iraq. Na ameongea na agent, agent amemkataa kumsaidia. So alikuwa anataka mimi ni mconnect na makemboi wa Qatar wa Iraq, ama ni mconnect vile anaweza rudishwa Kenya na hiyo mimba. Hataki baba ajue like ako na mimba, kwa sababu baba akijua na huyo bibi hana mtoto italeta shida. Sasa leo sikia mwingine. Leo sikia mwingine. Leo sikia mwingine.
Pia kabla hatujafikishana kwa hii extent ya kukulana na huyu mwanaume, vituko zenye tumefanya kwa hii nyumba, hata kama mwanamke ni kusense, angekuwa alisense kitambo sana. Lakini huyu mwanamke nimemwona kama ni ndongo, sijui ajielewi, sijui ako na upuzi, sijui ni utoto. Anakuja hapa jikoni ananishika, mara nimeinama hapo kwa Zubala, nataka kubadilisha hiyo nini ya Zubala, amenishikashika, ndo huyo amekuja kwa room yangu. Kuna siku mimi ningekuwa mwepesi mama, ningekuliwa kwa hii nyumba nikiwa na 3 days. Siku 3. Alikuja kwa room yangu, nimetoka kuoga asubuhi asubuhi mapema, nimetoka kuoga, nimeamka nataka niingie zangu kazi, akaingia kwa room yangu. Na nilikuwa niko uchi. Immediately kitu ikasimama, akaniambia please, please, please. Nikamwambia no, I cannot do this kama mwanamke wako ako kwa hii boma, siwezi, siwezi kabisa. Mpaka venye amenifikisha extent ya kuniweka chini, alafu ameniweka chini muda mrefu, wewe usiku mzima. Wewe acha tu. Mimi nimeenjoy mwana, stori za kunyonga tuliachananga nazo kitambo. Tulikuwa tunanyonga mwanzo mwanzo, zile miaka za kwanza kwanza tulizokujanga huku Saudi. Mimi nimewahi nyonga na tap. Nimewahi nyonga na tap ya maji, nikaachana na hiyo ujinga, nikanyonga na pono, nikaachananga na hizo ujinga. Saa hii niko tu. Haya, kuna siku alinipelekanga hosi kutoa meno. Nakwambia tulinyongeshana kwa gari. Alafu mtu alimfundisha English ya kuomba. Show me your pussy.
Hao ndio wale mabibi mmetuma wako kazi, bibi. Nakwambia wako kazi. Na nimekuwa nikiwaambia hii kitu. Hata watu wako kwa contract. Usimwamini ati bibi yako yeye alikuwa kwa contract, yeye si morife, akifika Kenya wewe unaingia tu pupu. Pima hii kasia ikianguka Kenya, hawe morife, awe mtu wa contract. Leo mmekubali? Nimekuwa nikiwaambia. Hata watu wako kwa contract, kuna watu wanapeana hii mzigo. Hatukatai msipeane vitu zenyu, lakini kuna watu tumechie simu, hatutaki hiyo usetani. Kuna watu tulikuja kazi, kuna watu tulitolewa Kenya, tunataka kazi. Imagine huyu msichana akitoka kwa hiyo nyumba, yule Mkenya mwenye ataingia kwa ile nyumba, akiitiswa akatae. Unaenda hapo kulepiwa na unakuwa kidi na hiyo mambo inaisha. Unaenda hapo kulepiwa and then unanyongwa. Na anacheka, anafurahia akielezea vizuri.
Can you suck my dick?
Sikia, aje tusongeze hii kidogo. Mnasikia vizuri vile anasema? Ama hamuelewi?
Massage kila mahali kwa mwili wake. Nilifanya massage na yeye alinifanyia massage. We, na ni daktari, acha tu. Nilifanya massage mpaka nikasikia mwili imerelax. Lala na yeye mpaka asubuhi. Jana nilikuwa nirudi, nikaachwa na yeye kwa nyumba, nikalala na yeye mpaka asubuhi. Jana na wife amerudi. Sijui alisense ama kulienda aje. Ilikuwa arudi kesho. Si kesho ni Thursday. Alienda kwa mama yake. Mpo alikuja Monday. Hiyo hiyo Monday, wife akaniambia ako period, hawezi lala hapa. Anaenda kwa mama yake. Si akaenda, akaniacha kwa nyumba na mpenzi bila kujua anaachia kuku mayai. Anaachia kuku mayai ama anaachia pusi maziwa. Kwa hiyo acha tu. Ndio hivyo tukalala mpaka asubuhi, nikashinda peke yangu kwa nyumba jana, alienda kazi. Aya, usiku akaletwa.
Niko poa, kazi tu ndo inaniua hapa. Alafu jana nilipata accident kazini, so unajua tena nimeumia mguu, nimeenda leo hospitali, nimefanywa scanning, wananiambia mguu iko sawa. Sasa ni hata sielewi, but nasikia uchungu. Wewe acha tu. Seme tu ni wewe, wewe ni paka, alafu umeachwa kwa nyumba na maziwa, au utaiba? So utaiba. Acha nikwambie tena, tulilala kwa room yake, kwa kitanda yake, na tulilala mpaka asubuhi, na michezo ilifanyika kama kawaida. Though hana ile, hayuko ile strong sana kitandani, lakini si mbaya, so namuelewa, si mbaya, hayuko strong sana, anakaa haraka, anakaa haraka, ndio anataka ile haraka haraka kila wakati, kila wakati anataka, lakini anakaa haraka tu sana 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 sana. Sasa sijui ni ile uongo yake aliniambia ati you are so hot, simuelewi. Ndio hivyo mama, mchezo lazima tulicheza. Alafu wife amerudi, alafu leo nimemwambia nipeleke hospitali akakataa. Akakataa. Anajua tu lazima tutaongea hiyo story kwa gari. Eh? Bibi ndo alimwambia akamwambia yeye alianguka jana na akiwa anacheza na watoto, mpeleke hospitali. Akasema acha niite driver ampeleke. Wewe acha tu, maisha iko hapa, lakini amenilipia hiyo driver, amenilipia. Story ziko hapa zina nini? Mimi pia niko busy hapa, niko busy. Nimeenda hosi, si nakwambia nimeenda hosi, naambiwa iko sawa mguu wangu, kwa madawa, so nitaka nitumie hizo mapainkillers nione itafika wapi. Halafu natoka kwa hii nyumba by next week nitakuwa nimemaliza contract kwa hii nyumba ya miezi 3. Nitatoka, sijui kama watanirenew tena. Wakinirenew tutaendelea kukaa, na kama hawatanirenew tena basi ni kuenda narudi zangu ofisini tena nijue ni wapi nitaangukia. We pia kabla hatuja.
Mumesikia wasichana wetu wa Kenya? Then we are here all over kucomplain Warabu ni wabaya, Warabu wanatuulia wasichana. We are here tuna complain kila mahali. Then wasichana wetu, hizi ndizo vitu mnafanya na mnashare kwa marafiki zenyu. Sasa huu msichana, hao Warabu ni wagonjwa kila kona. Huu msichana anafanya house to house. Amelala na wangapi? Amelala na wangapi? Huyu hata akipata mimba atajua ni ya nani. Hapa amemaliza miezi 3, contract yake ni ya miezi 3, atatoka. Na huko kwenye ataingia ataitiswa, atapeana. You notice people, they can even send mbaba wake akuigize upeane. These people are si watu. Hizi nguvu mnatoa wapi? Demo mnapeana, temo mnatuharibia sisi wenye hatupendi hiyo mchezo. Kwa si mtu kama mimi, hiyo nyumba sitaingia. Mi akinishikashika hivi alikuwa anamshikashika, mi namtwanga na ninaenda hapo kunyongwa. Mimi nilikuja pesa, mimi sitataka kikitu inining'inie. Mimi nitatwanga mapema. Kwani watu ni nini silitufanya tumolife? Ni nini silitufanya tumolife tukawa molife huku nje? That thing hatukutaka, kusi tulikuja kazi. Nini ninasumbua wasichana wetu? Ni mama mzima. Then she just anacheka tu, anacheka tu. Yaani aoni ni kama ni kitu, anacheka tu. Alafu kesho kutwa huyo ndio mnasikia analia, anaenda kwa TV. This thing ofisi inaanza kuanikwa. Sasa hapa ofisi imefanya nini? Hapa ofisi embassy imetokea wapi? Anyway, acha tumuombee apeane kitu yake mpaka mwisho, arudi nyumbani mapema. Ama mnasema aje?